Yesu asifiwe, wapenzi wasikilizaji wangu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika somo letu la Biblia Inasema. Kama nilivyowaahidi tulipokuwa tukianza, sasa leo ndio tunaendelea sasa kuangalia kwa undani Biblia inachosema. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha sana ujisikie huru kutazama na kusikiliza kwa umakini kuhusu Biblia inachosema. Kabla hatujaanza, na tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kutuzawadia siku ya leo ya Jumanne. Tunaomba tunapojifunza neno hili na kuiangalia Biblia inachosema, mimi na mtazamaji wangu, ukatubariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama nilivyosema, wapenzi wasikilizaji wangu, tunaingia kwa undani sasa kuangalia Biblia inachosema. Na kama nilivyokuambia, tunaangalia kuhusu uumbaji. Na Biblia yetu huku mwanzoni kabisa inazungumzia kuhusu uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba huu ulimwengu na vyote vilivyomo. Katika sura ya kwanza tutaanza tuangalie mambo yaliyomo. Hebu nifuatilie kwa umakini ili tuone kilichomo. Tutaangalia mstari wa kwanza na hadi wa tano, tuone kitu gani siku ya kwanza kilichotokea, kwa sababu uumbaji huu ulifanyika kwa siku sita. Sasa tuangalie siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mpendwa wangu, msikilizaji wangu, tunaangalia sasa kuhusu uumbaji wa siku sita. Siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu, alafu akaiumba nchi, akaumba na nuru. Sasa angalia, mbingu ni nini? Mbingu ni kule nyumbani kwa Mungu wetu anakoishi. Kwa hiyo Mungu alianzia nyumbani kwake kuumba. Alianza kuumba kule nyumbani kwake anakokaa kunaitwa mbinguni. Kule ndiko alikoanza kuumba. Alipomaliza akaiumba nchi. Nchi ni ardhi ambamo sisi tunakaa, yani huku duniani nyumbani kwetu. Kwa hiyo Mungu akaiumba ardhi. Na pia kulikuwa na giza, lakini Mungu akaweka nuru. Mungu akasema ni njema sana. Kwa hiyo aliusifu uumbaji wake siku ya kwanza, akasema hii nuru ni njema, maana inaangaza kila kitu. Kwa hiyo siku hii Mungu alifurahia nuru kwa kuwa imeangaza kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo siku ya kwanza tunaona hivyo. Siku ya pili, mstari wa 6 mpaka wa 8, hapa tunamuona Mungu akiumba pia. Aliumba nini? Aliyagawanya maji yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Kabla hapo maji haya yote unayoona baharini na mahali pote yalikuwa yameungana. Sasa Mungu akaamua kuyatenga maji. Akayatenga maji, maji ya juu na maji ya huku ardhini. Maji ya ardhini na maji ya angani yalitengwa siku ya pili. Mungu akayagawanya katika sehemu mbili. Kwa hiyo hizi mvua zinazonyesha zinatokana na maji yaliyoko juu, na bahari, mito na maji mengine yote yaliwekwa ili kwa matumizi yetu sisi huku. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu siku ya pili ilikuwa hivi, waligawanya maji yakae juu, mengine yakae chini. Siku ya tatu, mstari wa 9 mpaka wa 13, tunaona hapa Mungu anaiumba bahari, nchi kavu na miche. Siku hii ya tatu yale maji ya juu yakaachwa huko, lakini haya ya juu akayakusanya mahali pamoja, akayaita bahari. Kwa hiyo bahari hizi tunazoziona ziliumbwa siku ya tatu, Mungu akakusanya maji akayaita bahari. Lakini nchi kavu iliyobaki pia iliumbwa siku hii ya tatu. Maji yalipoondoka ikabaki nchi kavu. Mimea, miti mbalimbali na mazao haya, yani kila kitu ambacho kina ota katika ardhi. Hivi vyote viliumbwa siku ya tatu. Kwa hiyo Mungu siku ya tatu aliumba bahari, nchi kavu na miche mbalimbali, miti mbalimbali ya matunda na isiyo ya matunda. Siku ya nne Mungu, mstari wa 14 mpaka wa 19, tunamuona Mungu akiumba pia. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Kwa hiyo hili jua tunaloliona liliumbwa siku ya nne, nyota tunazoziona ziliumbwa siku ya nne, na jua hili na mwezi pia uliumbwa siku ya nne. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mungu hakuumba tu ili kuumba jua na mwezi na nyota, lakini vina sababu. Ukisoma mstari wa 14, anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo jua, mwezi na nyota ndizo zinazotengeneza mchana na usiku, ndizo zinazotengeneza joto, kipindi cha joto, kipindi cha baridi, kipindi cha mvua, kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi. Jua, mwezi na nyota ndizo zinazobadilisha majira yetu. Tunasema usiku, tunasema mchana, tunasema hivi. Hii inatokana na mzunguko wa hivi jua, mwezi na nyota, ndivyo vinavyozalisha mchana na usiku, mvua, sijui majira gani. Liliumbwa siku ya nne. Siku ya tano Mungu alifanya nini? Siku ya tano Mungu, mstari wa 20 mpaka wa 23, tunaona Mungu akiumba samaki, ndege wa angani. Hawa waliumba siku ya tano. Siku ya tano Mungu alishughulika na mambo mawili tu. Aliumba samaki walioko baharini, kwenye mito na kwenye mabwawa na kwenye maziwa, lakini pia ndege hawa wa angani wanaoruka huko angani pia wao waliumbwa siku ya tatu. Hata sasa tunawasikia, kama utasikia kuna ndege wakilia, hawa waliumbwa siku ya tano. Kwa hiyo utaona samaki tunaowafurahia tunapowala, ndege na nini, hawa waliumbwa siku ya tano. Kwa hiyo siku ya tano ndiyo siku ambayo Mungu alifanya kazi kubwa ya kututengenezea samaki na ndege. Lakini sio tu akaishia hapo, ndipo siku ya kwanza katika hii siku ya tano kutamka baraka. Akasema zaeni, akabariki akawaambia zaeni mkaijaze nchi. Mstari wa 20, angalia hapa. Mungu 22, Mungu akavibarikia vile viumbe alivyoviumba, akisema zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Siku hii tunaona ya tano Mungu anabariki. Anabariki nini? Uumbaji wake. Anasema zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini. Anaongea na samaki, baharini kujae samaki wa kutosha, alafu ndege na wazidi katika nchi. Na ndio maana kuna ndege wengi, kwa sababu Mungu aliwabariki kwa kuambia wakazaane na kuongezeka na kuijaza bahari na nchi kavu. Kwa hiyo ndege hawa na samaki waliumbwa katika siku hiyo na kubarikiwa. Siku ya sita Mungu alifanya nini? Siku ya sita mstari wa 24 mpaka wa 31. Hapa tunaona Mungu akiwaumba wanyama, wanyama wa mifugo hawa tunaowafuga na wanyama wa porini. Wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani waliumbwa siku ya sita. Na siku ya hiyo hiyo ya sita Mungu pia akitamka kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ndiyo siku aliyotamka kwamba sasa tumuumbe na mtu. Kwa hiyo mtu pia aliumbwa siku ya sita. Siku ya sita ndiyo tamko la kuumbwa kwa mwanadamu lilitokea. Tutaona katika sura ya pili sasa mwanadamu akitokea, lakini hapa Mungu anatamka, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wake, kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapa alikuwa anaongea katika nafsi tatu.
Yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale vyote tulivyokwisha kuviumba. Kwa hiyo Mungu alitangulia kumwandalia mtu mazingira, ndipo akamuumba ili atawale sasa uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo wewe mwanadamu ni mtawala. Mtawala wa nini? Wa viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu kabla yetu. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa siku hii ilikuwa siku muhimu sana, maana aliandaliwa kila kitu, halafu akitokeza sasa akute kila kitu. Na katika uumbaji siku hii ya sita, Mungu anatamka pia baraka. Anambariki mwanadamu, anamwambiaje? Anasema, anamwambia naye akazae. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu tunaona akimtamkia mwanadamu baraka, anamwambia nenda mkazae na kuongezeka. Ndio maana leo duniani tuko wengi, tuko wengi. Mwaka wa 2000 tulikuwa watu bilioni 6. Tuko wengi sana duniani. Tujui sensa ijayo tutakuwa wangapi. Watu wengine wanasema sasa karibu bilioni 8 tunafika. Hatujui kwa hakika, ngoja tuone sensa ijayo, lakini kwa namna tunavyokwenda tumeshaongezeka sana wanadamu. Kwa hiyo hii ilitokana na tamko la Mungu kwamba zaeni mkaongezeke mkajae katika nchi. Nchi maana yake katika ardhi. Sasa tumejaa vya kutosha kwa sababu ya baraka aliyoitamka Mungu. Tumalizie siku ya saba, nini kilitokea? Siku ya saba nini kilichotokea? Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tutasoma hapa. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya na aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi na uumbaji wa Mungu ulivyotokea. Sasa siku ya saba Mungu alipoona kila kitu ameshakifanya, kila kitu natazama ni kizuri, akaufurahia uumbaji wake, akatenga muda wa kupumzika, akasema siku hii napumzika. Kwa hiyo siku ya saba Mungu akapumzika, akastarehe kabisa, akaacha kufanya kila alichokuwa akifanya, akanyamaza, akasema leo napumzika, akapumzika, akastarehe. Biblia inasema akastarehe, akaacha kufanya kazi yoyote. Sio tu hiyo kustarehe, lakini kilichotokea akaibariki hii siku aliyoipumzika, akaibariki, akaitakasa, akasema siku hii naitenga iwe ya mapumziko. Kwa hiyo Mungu alipumzika. Ndugu mtazamaji mwenzangu, ni vizuri kutenga muda wa mapumziko baada ya kazi. Watu wengi hawatengi muda wa kupumzika. Wataalamu wanatuambia unapopumzika unaimarisha afya ya mwili. Ni vizuri kufanya kazi na mara baada ya kufanya kazi tenga muda wa kupumzika. Pumzika kabisa, starehe. Sio kwamba kazi zimeisha, lakini unastarehe ili utafute nguvu mpya kwa ajili ya kazi zijazo. Kwa hiyo Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu. Kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kuona huko mbeleni kitu gani kilitokea katika sura hii ya pili mistari iliyobaki. Na napenda nikuombee, lakini natamani sana uendelee kufuatilia Biblia inachosema kuwa uumbaji wa Mungu unakuhusu na wewe kama mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri kumshukuru Mungu kwa kuumbwa kwako, ni vizuri kumshukuru Mungu kwa uumbaji wake wote. Mungu akubariki na kukaribisha sana. Vipindi vyetu hivi vinaruka katika YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia tutakuwa tukirusha siku ya Jumanne na tutakuwa na marudio siku ya Jumamosi. Karibu sana na Mungu akubariki. Tuombe. Mungu wa rehema, tunakushukuru. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Namwombea msikilizaji wangu, Pende kumpa hamu ya kufuatilia masomo haya na ukimbariki. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki, asante sana na karibu kipindi kijacho. Kwa heri.